Naam, hali ni kama ambavyo naiona hapa ni nyumbani kwa mzee Modestus Timbisimilwa ambaye alikuwa ni mgombea katika nafasi ya ujumbe. Yeye ni mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hapa ni nyumbani kwake. Kama ambavyo naona watu wamekusanyika kwa ajili ya maendeleo ya msiba ambao upo maeneo haya. Naam, na hapa ni nyumbani kwake. Tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wahusika hapa, wanafamilia, lakini pia wale ambao walikuwepo eneo la tukio. Naam, tupo Longoni A, nyumbani kwa mzee Modestus Timbisimilwa, na huyu unayemwona mbele yako ni mtoto wake. Kilichotuleta hapa ni kuzungumzia kuhusiana na tukio ambalo limekuwa likijadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kifo ambacho kimemkuta mzee wetu. Dada, pole sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Happiness Modestus Timbisimilwa,
Sawa, wewe ni mtoto wa ngapi kwa mzee Timbisimilwa?
mtoto wa kwanza.
Tungependa tufahamu walau kwa uchache, siku ya jana mzee Timbisimilwa alikuwa katika hali gani?
Alikuwa vizuri, tuliamka vizuri, tukapika, tukala, tukaenda kwenye kampeni. Tukapika kampeni, tukarudi.
Sawa, na kampeni alifanya vizuri bila shida.
Alifanya vizuri, alifanya vizuri bila shida yoyote.
Sawa, siku ya leo asubuhi kulipokucha, mzee pia alikuwa katika hali gani?
Alikuwa hali nzuri tu.
Wakati anaondoka asubuhi, kuna neno lolote ambalo alikuambia ama alikuwa katika mudi ya namna gani?
Alikuwa tu kawaida, hajaniambia kitu chochote. Tumeamka, mwenyekiti wetu alikuwa ameandaa chai pale, tumeenda kunywa chai asubuhi, anatuhimiza twende tukawahi, tukawahi. Ndio tukaenda kunywa chai pale, tukamaliza, tukatawanyika. Mimi nilikuwa serikali za mitaa, wakala wa serikali za mitaa, yeye alikuwa Ulongoni sekondari. Kwa ndio tulipotawanyikia hapo.
Sawa, na taarifa kuhusiana na kifo cha mzee ulizipata ukiwa wapi?
Serikali ya mtaa anasimamia uchaguzi, wakala uchaguzi.
Kuna mtu alikupigia simu?
Kuna mpangaji wa baba alikuja nifuata pale. Akawaeleza maskari, akasema namhitaji mtu fulani, wakaanza kugoma. Wakasema haruhusiwi kutoka. Ndio tukawabembeleza bembeleza, ndio akakubali nikatoka.
Wakati huo ambao wanabembelezwa waliambiwa unaitwa kwa sababu zipi ama walikuwa hawajaambiwa?
Aliniambia unaitwa nyumbani, baba anaumwa. Ndio taarifa niliyopewa. Taarifa ya kifo mimi nimekuja kuijulia hapa hapa nyumbani.
Sawa, na kwa taarifa ambazo unazo wewe, mzee amefariki akiwa shule inaitwaje?
Akiwa anapelekwa hospitali hapo Mongolandege zahanati.
Sawa, una lolote la kueleza Watanzania? Una lolote la kueleza ndugu, rafiki na jamaa?
Hapana.
Pole sana.
Asante.
Mimi kwanza majina naitwa Edison Tadeo Byarugaba, ni mwenyekiti wa tawi la Ulongoni A wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumekutwa na msiba wa mgombea mwenzetu. Kama mwanachama wangu wa tawi la Ulongoni A, mimi binafsi nimesikitika sana, na ni kwa sababu ya labda purukushani za uchaguzi, kwa sababu amepata hii shida akiwa kwenye kituo cha uchaguzi.
Sawa, mengi yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii. Siku zote linapotokea tatizo kama hili, maneno yanakuwa mengi sana. Wewe kama mtu ambaye ulikuwepo eneo la tukio, chanzo cha kifo chake ni nini hasa?
Kwa ufupi, Chanzo cha kifo chake ni pressure kwa sababu alipofika kwenye kituo cha uchaguzi, kwanza polisi walikuwa wamemzuia asiingie kwenye kituo cha uchaguzi. Walipokuwa wamemzuia polisi, akaanza kudoubt kidogo kwamba kwa nini mnanizuia nisiingie kwenye kituo cha uchaguzi wakati mimi mwenyewe ni mgombea alafu ni wakala, na kanuni hazimzuii kwamba akiwa mgombea asiwe wakala. Pale ndio tatizo lilipoanzia, alipoanza kuzuiliwa uzuri na hiki kituo kilipo cha upigaji wa kura na nyumbani kwangu sio mbali. Nilikuwa nimefika muda huo nikakuta ana purukushani kidogo, nikamwambia labda ampigie mwenyekiti, mgombea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo aje ili aweze kutuliza hiyo tafrani, na yeye akawa amebaki nje, na yeye akawa anahisi anachotendewa sio haki. Na mzee alikuwa anasumbuliwa na pressure, afikiri alikuwa amepandwa na hasira, akawa amekaa pembeni, akampigia mgombea mwenyekiti. Alipofika pale mgombea mwenyekiti wakawa wamesuluhisha lile jambo likawa limeisha, lakini akawa hajapata idadi ya wapiga kura wanapaswa kupiga kura kwenye kile kituo ambacho anapaswa kusimamia yeye kama mgombea na kama wakala ni wangapi. Ikabidi atoke nje tena kutafuta namba ya wapiga kura ni wangapi. Kipindi anachukua zile namba za wapiga kura ni wangapi, polisi wakamzuia tena kuingia ndani. Pale ndio akawa amepandwa na pressure nafikiri, kwa sababu siwezi kujua, labda walisukumizana kwa sababu walikuwa wanasukumizana na nini na nini, na mzee alikuwa tayari alishakasirika. Ndio hivyo ndicho kilichotokea kwa mwanzoni hapa.
Sawa, wewe ulibahatika kumkuta akiwa katika hali mbaya ama ulikuta tayari ameshapoteza maisha?
Mzee nilimkuta yuko kwenye hali mbaya kwa sababu alikuwa amekaa chini. Mimi nilimkuta amekalishwa chini na watu wengi wamemzunguka. Bahati nzuri akawa ameniambia nisiwe na shida, niendelee kutafuta jina langu kwa sababu majina yenyewe yalikuwa yako na shida kuyaona. Akaniambia wewe endelea kutafuta majina yako, jina lako ukishalipata mimi niko sawa, kwa sababu hawa watu nisumbua, nitakaa hapa mpaka nihakikishe haki yangu nimeipata. Baadaye nikatoka, nikarudi nikakuta ameendelea kukaa, nikamwambia naenda nyumbani kunywa chai narudi. Ndani kama ya lisali moja nikapigiwa simu kwamba nije kwenye hicho kituo kwamba mzee kazidiwa na ana shida zaidi. Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta kashapakiwa kwenye pikipiki anakimbizwa kwenye hospitali ambayo iko hapa karibu. Kuna dispensary cha mtu binafsi kipo karibu, lakini alipofika pale hali yake ikawa kidogo sio nzuri, kabidi itafutwe bajaji apelekwe Mongora, zahanati ya Mongora Ndege kwa sababu ni karibu.
Sawa, wakati ambapo umesema purukushani zimetokea na ulimkuta yupo katika hali mbaya, kuna neno lolote ambalo alilizungumza, ni neno la mwisho ambalo alilizungumza kwako?
Kati ya kitu ambacho alikisema na kikumbuka vizuri, alisema huu uchaguzi si wa haki kabisa, kwa sababu wananizuiaje haki yangu? Mimi ni mgombea na nastahili kuwa wakala, lakini nashangaa wa polisi kwa nini wananizuia. Hicho ndicho kitu alichoniambia, na akaniambia, Edson, huko unakoenda nenda kaangalia mawakala wengine kama na wenyewe wanasumbuliwa kama mimi. Ndio kitu kama hicho alichoniambia na nakikumbuka vizuri. Kwa sababu nilimkuta amekaa akaniambia nenda na wewe kule chini ukaangalie kama kuna mawakala, kwa sababu hapa sekondari vituo vilikuwa vingi sana.
Sawa, nyuma ya kamera ulitueleza kuwa pia wewe ni miongoni mwa wagombea nafasi ya ujumbe. Unaweza ukatuelewesha kidogo mchakato mzima wa uchaguzi kwa Longoni A ulikuwaje?
Ni kweli mimi ni mgombea na ni mgombea wa ujumbe wa kamati ya mtaa mchanganyiko, kwa sababu ndio kanuni inavyosema kwamba ugombea wa serikali ya mtaa wale watatu ni mgombea wa mchanganyiko. Binafsi uchaguzi ni wa hovyo sana. Mimi sikuwahi kuona uchaguzi ambapo kwanza majina hayajaandikwa kwa alfabeti. Yaani hayajapangwa kwa alfabeti, kwamba mtu anaweza kaja akajua jina lake atalikuta kwenye alfabeti.
Kama ni A au B au whatever C, yani majina yote yamechanganywa tofauti tofauti, kwamba katika kupoteza watu wasiyaone majina yao. Jambo la pili, kutoruhusu watu.